Tunalitukuza, tunaliinua jina lako, kwa kuwa hakuna jina jingine lenye nguvu, hakuna jina jingine lenye wema, hakuna jina jingine lililo na utukufu, hakuna jina jingine lituwezeshalo litufanye Yesu Kristo. Ndilo jina pekee tunalosikia furaha kulitaja, ndilo jina pekee tunalosikia fahari kukaa ndani yake. Kwa kuwa katika jina hili Bwana maisha ya amani, katika jina hili Bwana maisha yetu yamekuwa ya utulivu, katika jina hili Bwana tumekuwa na uzima. Jina lako Yesu Kristo tumekuwa na furaha. Bwana, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu ya wema wako na kwa sababu ya uaminifu wako. Siku zote umetutunza, siku zote umetupigania, siku zote umetutetea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho wako mwema, Roho wako Bwana wa pekee aendelee kukaa juu yetu, ukitufunika, ukitusaidia. Sasa kuanzia siku ya kwanza ya semina hii Bwana umesimama pamoja nasi mpaka mahali hapa Bwana Mungu wetu, siku hii ya kuimaliza. Bwana, tunakushukuru, tunakupa heshima kwa matendo yote mema uliyotenda katikati yetu, kwa uweza na nguvu na mamlaka ya Yesu katikati yetu. Utukufu wote na heshima zote zikurudie mbele ya kiti chako cha stahili. Hakika Mungu wetu unatosha katika mambo yote. Karibu, endelea kutamalaki ndani ya maisha ya watoto wako ndani ya hema hii, tuendelee kukuona na kukusikia kwa Yesu Kristo uliye mpatanishi wetu na Mungu. Jehova, tunaomba na kuamini, na watu wote tuseme
Bwana Yesu makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako nimefurahi kukuona. Natumaini umekula ugali, kama ni ugali, ndizi, mchana umeshiba vizuri kabisa. Au kuna mtu hajala hapa? Naamini wote hata mimi nimeshiba. Mungu awabariki sana. Kwa kunipikia nimeshiba. Amen. Hatuishi kwa neno la Mungu tu, tunaishi pia na kwa vyakula vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, tunamalizia masaa haya machache yaliyobaki. Ilikuwa kwangu ngumu sana Mungu kunipa mitihani. Napenda kufundisha sana, huwa mimi ni mwalimu mzuri sana. Amina. Lakini semina hii nilishangaa kidogo kwa sababu Mungu amenipa kama dondoo. Nagusa tu maeneo machache machache alafu tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila somo nililokuwa nikiliandaa Mungu ananiambia hapana. Amen. Kila somo nilikuwa naliandaa Mungu ananiambia hapana. Kwa hiyo mimi nikakaa nimsikilize Roho Mtakatifu nini nakuja kufanya huku. Na wewe umekuwa shahidi, sikwenda kwa mtiririko ule, nimegusagusa tu vitu vichache vichache. Nafikiri Roho Mtakatifu alipenda, lakini wakati mwingine Roho hatofanya hivi. Amina. Wakati mwingine nitamsihi kabisa, mimi ni mwalimu mzuri na ninapenda kufundisha sana, lakini ikawa iko hivyo. Tufungue kitabu cha Yohana sura 11. Nitaomba wenye kanga mnipe kanga tatu. Kanga au kitenge au mtandio, viwe vitatu. Siondoke navyo, nitakurudishia mama. Siondoke navyo, nataka nifundishe. Inaweza kumfunga hiyo haiwezi kumfunga mtu na hiyo mama. Hiyo haiwezi. Nataka kama hizi. Kumfunga mtu na. Amen. Yohana sura 11. Wakati tunajiandaa kusoma hilo andiko, njoo wewe binti hapa. Njoo nikutolee mfano. Sura 31 kuanzia mstari wa sura 11 angalia. Kuanzia mstari wa 38. Wewe mvumilivu. Hapo Yesu atakubariki. Wewe sawa?
Yako yule ni mimi. Yaani kwa sana. Sio kwa sasa hivi.
11 kuanzia mstari wa 38, Yohana Mtakatifu.
Nasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 38. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo kulikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Ndio. Ndio.
39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Mstari wa 40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Ndio.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, fungueni mkamwache aende zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa somo langu jioni ya leo ni mfungueni mkamwache aende zake, na kuna mambo tutashirikisha tuliyoongea mchana, lakini lengo la jioni hii ni kukufungua na kukuacha uende zako. Sasa ukisoma sura ya 11 ni hadithi ndefu sana ya mtu mmoja anaitwa Lazaro na Yesu Kristo. Ukianza juu, walimpelekea habari ya ugonjwa. Biblia inasema wakampelekea habari ya ugonjwa, akamwambia rafiki yako anaumwa. Lakini wakati wamempelekea Yesu kwa habari ya Lazaro anaumwa, Yesu hakuhitaji kwenda kumuona Lazaro wakati wa ugonjwa. Akakaa akaendelea na majukumu. Baadaye Lazaro amekufa. Amekufa, wanampelekea Yesu taarifa kwamba Lazaro amekufa. Kwa muda ule Yesu hakwenda kwenye maziko ya Lazaro, aliendelea na majukumu yake. Siku nne baadaye Yesu ndio anaingia sasa kwenye ule mji. Lazaro ameshazikwa, ameshafukia kaburi na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Amen. Anafika Martha anamwambia, Bwana, ungali kuwako ndugu yetu asingelikufa. Yesu anamwambia, kwani hamuamini ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo? Tunajua Bwana atafufuka siku ya mwisho. Kwa hiyo walifanya mazungumzo, waliongea, lakini baadaye Yesu akataka kwenda kuliona kaburi. Wakajua kwenye fikra zao ya kwamba Yesu anaingia kwenye ibada ya wafu, anaenda kuliona kaburi alafu anarudi. Na zamani ni tofauti na sasa. Makaburi ya zamani yalikuwa ni mapango. Ni mapango alafu linawekwa jiwe kubwa mlangoni mwa kaburi basi. Siku hizi tunachimba na tunafunika mchanga. Sasa akafika kwenye kaburi. Alipofika kwenye kaburi, akauliza pale makaburini, mmemweka kaburi gani? Akamwambia hili hapa. Yesu akafika akamwambia, liondoeni jiwe. Akamwambia hapana, harufu itakayotoka hapa sio ya kawaida, maana ananuka, maana amekuwa maiti siku nne, amekaa kwenye kaburi siku nne. Manake mtu akikaa kwenye kaburi mpaka wadudu wale wanaotoka mwilini, kwa sababu kila mwanadamu aliyeumbwa ndani yake kuna wadudu. Kila mwanadamu aliyeumbwa ndani yake Mungu ameweka wadudu, na wale wadudu hawafanyi kazi ukiwa uko hai. Wale wadudu hawafanyi kazi ukiwa unatembea na unakula, umetoka kitambi. Wale wadudu sherehe yao wanasubiri kufa kwako. Kwa hiyo Lazaro alikuwa hivyo. Lazaro alikuwa namna hiyo. Siku nne yuko kaburini, siku nne hawezi kufanya chochote, Siku 4 hawezi, yani kaburini ameoza, ananuka, ameshaharibika. Lakini Yesu anafika anawaambia liondoeni kaburi jiwe. Hapo Yesu akainua macho mbinguni akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Kwa ajili ya mkutano huu nalisema haya kwa sababu unanisikia. Alipomaliza kusema yale, Yesu hakuomba maombi mengi. Maombi aliomba akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Kwa ajili ya hawa waliozuliwa wapate kusadiki kuwa wewe ndiwe uliyenituma. Lazaro, njoo huku nje. Sasa akatoka nje Bwana Lazaro. Amen. Amen. Mstari wa 42 nisomee. Soma kijana mstari wa 42.
Akatoka nje yule aliyekufa
Akatoka nje yule aliyekufa,
amefungwa sanda miguuni
amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
na mikononi, uso wake umefungwa. Naye Yesu akamwambia,
Naye Yesu akawaambia
mfungueni mkamwache aende.
aende zake. Maanake sasa Lazaro ameshatoka kaburini. Biblia inasema mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu. Mpo. Tulikuwa maiti kwa sababu ya dhambi. Na tulipokuwa maiti kwa sababu ya dhambi, Yesu alikuja akaleta nguvu ya ufufuo. Na Yesu alipokuja akaleta nguvu ya ufufuo, tukaondoka katika umauti wa dhambi. Lakini wakati tuko katika umauti ule wa dhambi na tumeondoka katika ule umauti wa dhambi, tumekuja kwa Yesu tukiwa tumefungwa. Haleluya. Haleluya. Sio kazi ya Yesu kumfungua Lazaro, ilikuwa ni kazi ya wanafunzi wa Yesu kumfungua Lazaro atoke kwenye vifungo ambavyo amefungwa. Yuko hivi, hawezi kufanya chochote, hawezi kuona, hawezi kushika, hawezi kutembea, lakini yuko hai. Amina. Nikimwambia atembee hawezi, kafungwa miguu. Nikimwambia ashike hawezi. Kwa hiyo huwezi kumiliki baraka zako kwa sababu miguu yako imefungwa. Huwezi kushika baraka zako kwa sababu mikono yako imefungwa. Biblia inasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Maanake huwezi kuona na kuona kwenye ulimwengu wa roho, kwenye uso na utaji wako kuna giza nene, umefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 3. Usitoke hapo kwenye Yohana. Twende kwenye Waefeso sura ya 3. Amen. Efeso sura ya 3 mstari wa 19 na wa 20. Soma, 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 soma.
Na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi,
Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi.
upate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi.
Ndani yetu. Kwa hiyo tunapojua upendo wa Mungu na utimilifu wake, kuna namba mbili Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mambo haya ya ajabu mno hayafanywi na mwanadamu. Mambo haya ya ajabu mno yanafanywa na Kristo. Amen. Kuliko yote tuyawazayo au tuyaombayo. Kuna mambo zaidi ya yale unayowaza na yale unayoomba. Yes, hayo unayowaza na yale unayoomba hayakugharimu wewe, hayakutegemei wewe. Ukishaujua upendo wake Mungu, yale mambo unayoyawaza na kuyaomba, yale ambayo ni ya ziada, yanamgharimu Mungu kuyatenda katika maisha.
Maisha yako, na yanamgharimu Mungu kuyatenda kwenye maisha yako baada ya wewe kumlingana Mungu na kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Tupo wote sawa sawa? Sasa huyu ni wewe, huyu ni wewe. Hebu sema yule pale ni mimi. Umeokoka sawa? Tukikwambia unene kwa lugha utanena kwa lugha, maana mdomo haujafunga, lakini macho ya rohoni hayaoni, macho ya rohoni hayapambanui, macho ya rohoni hayawezi kukupeleka katika utukufu, kwa sababu utaji wako umefungwa. Na nini? Ndio ile sasa unaenda kwenye maagano kwa sababu umefungwa. Wewe unaona. Na kinachokudanganya Wakristo wengi ni kubariki. Anakuambia ukifika usiulize ulize, wewe bariki. Amina. Siwezi kwenda mahali nikajiingiza mwenyewe alafu nikasingizia nitabariki. Siwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji nikajiingiza mwenyewe nikaambia hebu tabiri hapo alafu nikasema nitabariki. Manake nimejiondoa nikajiingiza mwenyewe kwenye hemaya ya madhabahu nyingine. Manake kama nimejiingiza, ninapotaka kuondoka lazima itumike gharama ya ziada ya kuniondoa pale nilipoingia kwa hiari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akatoa oda, mfungueni mkamwache aende zake. Yesu anashughulika na nini kwanza kabla ya vitu vingine? Kitu cha kwanza anachoshughulika nacho ni kitu kinachoitwa ufahamu. Kabla Yesu hajataka kukubariki na majumba na magari, kama ufahamu wako ovyo, hivyo vitu vyote vitaenda. Yesu anachoshughulika nacho ni ufahamu, na ufahamu uko kwenye kichwa, na ndani ya kichwa kuna masikio, ndani ya kichwa kuna pua, ndani ya kichwa kuna mdomo, na ndani ya kichwa kuna macho. Manake vitu hivi vyote vina operate kwa pamoja. Kwa hiyo kwa Lazaro alichoanza nacho, ingawa amefufuka, ametoka kaburini, lakini Lazaro wakati amefufuka hakuwa na ufahamu. Mpo? Mpo? Safari moja nililetewa mtu, nakumbuka ni kama mwaka wa 2000. Mchungaji, mchungaji, nikamwambia mnasemaje? Amekufa huyu binti wa miaka 10 amekufa. Nikamwambia kwa hiyo tunampeleka mochwari. Nikamwambia hebu msipeleke kwanza, subirini. Nikamchukua yule binti nikamlaza chini, kweli amekufa, kweli amekufa. Nikamwambia Mungu, kwa umri binti huyu alionao ni halali azikwe? Ndilo swali nililomuuliza Mungu. Mungu akaniambia kwa umri wa binti huyu alionao si halali azikwe, lakini kama hauyajui mapenzi yangu mimi, mtamzika binti huyu na atakuwa hayo. Nikamwambia mapenzi yako ni nini? Wananipigia kelele kule nje, unatuchelewesha bwana. Wewe ulishawaiona hayo aliyafanya Yesu? Kufufuka mtu alifanya Yesu tu, nyinyi wengine hamwezi, alikuwa Yesu. Turuhusu mchungaji tumpeleke moto, alituandae maziko. Nikafunga mlango, nikanyamaza, sisikilizi kelele za nje, nasikiliza kelele za mbingu. Sawa. Sasa nimekaa pale dakika 15, wanagonga mlango, wanataka kuvunja mlango. Nikapiga magoti. Nilipopiga magoti nikamwambia Baba, ninakushukuru kwa kuwa uhai wa binti huyu u mikononi mwako. Sasa ninakusihi Mungu kwa ajili ya utukufu wako na ili watu hawa wakuheshimu ya kuwa wewe ni Mungu, naomba urudishe uhai wa binti huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo mimi naomba. Baadaye Roho wa Mungu akashuka, nikaanza kunena kwa lugha.
Lini yule binti akapiga chafya mara 14. Nani? Ghafla akakaa, niko naye mwenyewe ndani. Alipokaa akawa kama zuzu zezeta. Unanielewa? Kwa hiyo kitu Mungu anachokishughulika baada ya muujiza, anashughulika na kitu kinachoitwa ufahamu. Kwamba ningalimchukua yule binti ningaambia huyu hapa asingeweza kuishi kwa amani kwa sababu tayari akili ilishaondoka. Sababu moyo roho inapotoka inaondoka na nafsi ya mtu. Na nafsi ya mtu inapoondoka, yule mtu anakuwa kama zuzu, anakuwa kama taira. Ili yule mtu arudi kwenye ufahamu timamu, ni lazima uichukue nafsi ya mtu kule iliko, uirudishe tena kwenye mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Halo, mpo eh? Kwa hiyo nikaomba ufahamu, nikaanza kumfungua ufahamu. Baada ya nusu saa ufahamu wake ukarejea. Nikamuuliza, mimi nani wewe mchungaji? Ulikuwa wapi? Ananiambia sijui. Nikamfunua shuka ile, nikaenda kufungua mlango, nimetoka naye nje. Kila mmoja anastaajabu, kila mmoja anashangaa, kwani imekuwaje? Nikamwambia ilivyokuwa ndivyo ilivyokuwa, kwamba miujiza ya Mungu haielezeki, matendo makuu ya Mungu hayana mjadala, matendo makuu ya Mungu huwezi ukayatolea kwamba ilikuwaje. Mungu akiamua kufanya, anafanya ili kuwashangaza watu na kuwafanya watu waamini ya kwamba Mungu yupo. Kufunguliwa kunaanza na ufahamu. Huwezi ukamiliki uchumi mkubwa kama ufahamu wako haujafunguka. Huwezi ukatawala vitu vikubwa kama ufahamu wako haujafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anawaambia mfungueni mkamwache aende zake. Maanake unatakiwa ufunguliwe, watu uende ukatawale na ukamiliki baraka na mafanikio katika maisha yako. Anza nacho, walianza na ufahamu. Ufahamu aende. Kwa hiyo nafungua ufahamu. Sasa anaweza akaona, anaweza akajua ile ni nyekundu na hii ni blue, anaweza akatabasamu, anaweza akanusa, anaweza akaongea. Kinachosumbua kanisa leo, watu wamefungwa ufahamu. Wanachoongea si kile cha Mungu, wanaongea kinyume na Mungu, lakini wao wanaona wanaongea sawa na Mungu. Mpo? Mpo? Kwa hiyo huyu mdada sasa anawaona wote, anaona jua, anafurahia jua, lakini bado ana step ya pili. Halo, ana hatua ya pili. Amefunguka ufahamu, lakini hawezi kushika. Amefunguka ufahamu, hawezi kumiliki, hawezi kuchukua hatua na kukanyaga mahali ambapo ameruhusiwa kukanyaga. Unaona? Unaweza ukaona ufahamu timamu, lakini kila utakachoshika kwenye mikono yako kinapeperuka. Ukianzisha biashara inakufa, ukifanya mambo yaendi, ukienda shambani kulima umekanyaga mahindi hayaoti. Sawa, hiyo sawa, ananiona mimi lakini hawezi move, yuko na pingu mguuni. Na niliona ninachozungumza, hawezi kutembea. Yesu anamwambia fungueni huyo, mkamwacha aende zake. Tatizo kubwa la kanisa ni kutokuelewa majira na nyakati. Wanajua leo ni kama jana na tunatembea kwa kukaribu. Wanajua maombi ya jana yatasaidia leo, kumbe maombi ya jana yalikuwa ni ya jana, hayawezi kuwa na msaada leo. Kila siku ina neema tofauti na ya jana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu anafikiri kama jana niliomba muujiza ukatokea, Anafikiri tena na leo aingie kwenye maombi muujiza utokee. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu ni wa kubadilika, na Mungu anatufundisha staili za kubadilika, kwamba hafanyi mambo kama aliyofanya jana. Leo ni leo na ya kesho yalikwisha kupita, ya jana yalikwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anashughulika kwanza na akili. Akili ikiharibika, hauwezi ukafanya chochote kikafanikiwa. Akili ikiharibika, hauwezi ukasonga mbele ukafanikiwa. Hata mimi akili yangu ikiharibika, mahubiri yangu pia yatakuwa yameharibika, nitaongea vitu ovyo ovyo, sababu ufahamu hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu hauko. Kwa hiyo tunakwenda namba mbili, tunashughulika na kitu kinachoitwa nafsi. Hapa palikuwa ni ufahamu, namba mbili ni nafsi. Sasa kwenye nafsi kuna vitu vingi. Moja, vingine uliviingia kwa kupenda, vingine uliviingia kwa kutaka, vingine uliviingia kwa kuambiwa na kufanyiwa. Amen. Kwa hiyo Mungu akishashughulika na ufahamu, ufahamu wako ukiwa timamu, ili uweze kumiliki na kutawala. Namba mbili anakuja na nafsi. Nafsi ndiyo package iliyobeba milango mitano ya ufahamu. Nafsi ikishakufa huwezi kuelewa chochote. Na Wakristo wengi nafsi zao zimekuwa marehemu. Mungu anahitaji product mpya ya kurenew nafsi na kucreate nafsi yako. Maana kwenye nafsi ndiyo kwenye ibada halisi, kwenye nafsi ya mwanadamu. Daudi haongei na moyo, Daudi anaongea na nafsi. Mstari wa kwanza soma.
Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Aya, sio roho. Biblia zenu ziko sawa, wote zinasema hivyo. Nafsi umhimidi vyote vilivyomo ndani ya hiyo nafsi.
Lihimidi jina lake takatifu.
Manake nafsi imebeba moyo, nafsi imebeba mwili kama umbile ambalo ukiligusa. Hebu ngoja, uko na jirani yako, mfinye hapo, mfinye, mfinye kwa nguvu, usimwogope, mimi nimekupa kazi. Haya haya, nyie watoto, haya. Kipi ni kitu gani kinachosababisha usikie maumivu ya kufinywa? Ni kitu gani unachosikia maumivu ya kufinywa? Ni nafsi. Na nafsi ikifa, hata uchukue kiboko mtandika huyo mtu hawezi kusikia. Na Mungu haongei na nafsi zilizokufa. Mungu anaongea na nafsi zilizo hai. Katika ulimwengu wa roho, nafsi yako ikifa haiwezi kuyapokea mapenzi makamilifu ya Mungu na haiwezi kutembea ikimtukuza Mungu kwa sababu nafsi imekufa. Kilichotokea kwa Lazaro wakati amefufuliwa, tayari amefufuliwa, uhai uko ndani yake, lakini nafsi imekufa, inahitaji ifunguliwe. Halo? Kinachohisi umekaa kwenye gari unajisikia raha unapodrive gari, sio roho, sio roho, ni nafsi. Na nafsi ndio iliyobeba mwili, nafsi ndio iliyobeba mwili. Na tunapokwenda katika hatua za kumjua Mungu, baada ya ufahamu kuwa sawa sawa, ni lazima nafsi yako ifunguliwe. Ukiona mtu analinga, anajisikia anatembea kwa madaha, akivaa gauni jipya, siku hiyo anachelewa kanisani na mwendo unabadilika, anatembea, sio yeye, ni nafsi.
Oh my goodness, ni nafsi. Roho hainaga mpango, ni nafsi. Ukiona mtu anajivunia mume wake mzuri, jamani mume wangu mimi mzuri kuliko wanaume wote, sio roho, nafsi. Nafsi ndio inayoleta shida. Na kinachozuia watu wasimuone Mungu, na kinachozuia watu wasifike mahali ambapo Mungu anataka wafike ni nafsi. Kinachozuia hata kutokuingia kwenye uwepo wa Mungu ni nafsi. Mtu anajisikia, unamwambia inua mikono, yani kama mikono imefungiwa mawe, hajisikii kuinua mikono. Nafsi inamwambia, bwana wewe, kwa nini wanakutesa? Ishushe tu mikono. Kwa hiyo Yesu alihitaji Lazaro awe huru, awe huru kweli kweli. Biblia inasema nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Viko vitu ndani ya nafsi vinavyohitaji kumhimidi Bwana, vinavyohitaji kumjua Mungu, vinavyohitaji kutembea katika uwepo wa Mungu. Sema amen. Hii nafsi ikifungwa hivi, unaenda kuuza mchisha wako, mchisha ubarikiwi, kwa sababu tayari mikono imefungwa. Na Mungu anasema nitabariki kila utakachotia mkono wako kufanya. Mpo? Haleluya. Safari fulani nilikuwa mwaka 2003, nilikuwa mji wa Tanga, nilianzisha kanisa pale Tanga. Sasa nikawa kwenye maombi siku 40. Mimi nikiingia kwenye maombi sio 2 3, hizo zinanitesa, zitaniumiza tu. Huwa nachukua safari ndefu, naamua kuchukua safari ndefu. Sasa kipindi hicho Mungu aliniambia nisiondoke nyumbani. Kwa hiyo kaa nyumbani. Siku ya 38